Azimisho la Misa Takatifu leo, Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Yohane Maria Vianney, padri, yeye ambaye aliitikia wito wa kuwa Mkristo na baadaye akaitikia wito wa kuwa padri na akawa padri mwema kabisa ambaye alijitoa kwa ajili ya kuwahudumia watu wote katika parokia yake kwa mifano ya maisha yake ya sala na matendo yake ambayo yalimtangaza Kristo, aliwavuta wengi sana kwa Kristo na alitumia muda mwingi sana kuwapatanisha watu na Mungu katika sakramenti ya kitubio, ambapo watu wengi walivutwa kwake kwa sababu kuna karama ya kuweza kutoa ushauri na kuwaongoza vizuri katika toba. Watu wengi walikuja kwake na muda mwingi alitumia katika kiti cha maungamo. Ndio maana mpaka ilikuwa asubuhi mpaka jioni watu walipanga mstari kumwendea kutoka sehemu mbalimbali kwa sababu ya karama hiyo Mungu aliyomjalia, na alijitoa kwa maisha yake yote kuwaleta kwa Mwenyezi Mungu. Maisha yake yamekuwa ushuhuda wa maisha ya Kristo na ushuhuda wa utumishi wa uaminifu. Ndio maana amewekwa kuwa msimamizi na mlinzi wa maparoko, mwombezi wa maparoko wote. Kwa tumuombe Mwenyezi Mungu kwa maombezi ya Mtakatifu Yohane Maria Vianney, tuombee mapadri maparoko wawe na wenyewe hakika kielelezo cha utumishi, wawe ushuhuda wa maisha ya Kristo katika utumishi wao. Bwana wetu Yesu Kristo katika somo la Injili anatukumbusha kwamba mambo ambayo yanaweza kutuchafua na kutuweka mbali na Mwenyezi Mungu ni matendo yetu yanayotoka katika vinywa vyetu, maneno yetu, mawazo yetu, sio vyakula. Ndio maana walileta maana sahihi na fundisho sahihi. Wayahudi walikuwa wamejiwekea miiko mingi ya vyakula na mambo mbalimbali. Kwa hiyo anawaambia vinavyomwingia mtu sio vinavyomtia unajisi, bali vimtokavyo. Kwa hiyo tunaalikwa tuchunge maneno yetu, tuchunge yale tunayoyazungumza ili yasije yakatuchafua. Tukiri dhambi zetu sasa.